Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Bella TV pamoja na Masanja TV, karibu sana. Leo hii imekuwa ni siku ya baraka kutembelea katika studio za Music Surgeon, na bila shaka tunafahamu ni miongoni mwa studio bora ambazo zinafanya vizuri. Tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza na mtoto Naomi. Bila shaka watu wengi mmemtazama katika mitandao ya kijamii, anafanya vizuri. Tuko nasema kama tukakuja hapa kuzungumza naye mawili matatu uweze kuyafahamu yale mengi ambayo ulikuwa huyafahamu kutoka kwake. Mtumishi wa Mungu, Shalom.
Amina.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Sawa. Kitu gani ambacho kiko jikoni? Tumefika studio, mambo gani ambayo Naomi anayapika, anawaletea watumishi wa Mungu, watu ambao wanamfuatilia kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, wajitayarishe kuyapokea kutoka kwa mtoto Naomi?
Ni nyimbo nzuri. Nakaribia kutoka hivi karibuni. Uendelee kufuatilia live yangu na pia kufuatilia mitandao yangu.
Sawa. Kwa yule ambaye hafahamu Naomi ni mtoto wa ngapi katika familia yao, Simba kama tukawapitisha, Naomi ni ametoka katika familia ya watumishi, baba mwimbaji ama mchungaji, ni mtoto wa ngapi pia, Simba kama tukazungumza nao.
Ni mtoto wa pili katika familia yetu, tupo wawili, mimi na dada yangu. Na pia nimetoka katika familia ya mtumishi, babangu pia ni mwalimu
Mwalimu wa
shule za msingi.
Sawa. Imekwaje Naomi kipaji alichukua kutoka kwa nani? Baba ni mwalimu wa shule ya msingi, lakini pia ni mtu ambaye anakurekodi mara nyingi kazi zako. Naomi kipaji amechukua kutoka kwa nani?
Nimechukua, sijachukua kipaji kutoka kwa mtu yoyote.
Labda una ndugu yote ambaye ishawahi kuwa mwimbaji?
Ndio, mjomba wangu.
Okay. Sawa. Unafanya kazi tunazipokea mtandaoni kwa ukubwa. Mara ya kwanza baba anakurekodi kazi yako na wekwa mitandaoni, ama umesikia kazi imefanya vizuri, ukiwa kama mwimbaji binafsi ulipokeaje kuona kazi yako imeenda mitandaoni na watu wanaizungumzia?
Nilijisikia amani na pia najisikia vizuri kuona nyumba yangu imepokelewa vizuri.
Kama unakumbuka mara ya kwanza ilikuwa ni nyimbo ipi ambayo ilipokelewa vizuri?
Ndio.
Nyimbo gani?
E Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe? Utukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari kafunikiza adui, wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu.
Sawa. Mara baada ya kazi ulifanya hiyo clip ikafanya vizuri, mafanikio gani uliyapata kutokana na clip hiyo kwenda viral?
Nilipata kibali nikakutana na mtumishi wa Mungu Obby Alpha.
Wenye nyimbo wa kukutafuta.
Alinitafuta lakini hatukufanikiwa kukutana.
Sawa, kwa mara ya kwanza Obby Alpha amekutafuta, labda alikuambia kitu gani?
Aliniambia nikija Dar nimtafute tufanye collab ya wimbo mmoja.
Nasikia kwa kule kwenu Naomi wewe ni star sana.
Hapana,
Sio star?
mtu kawaida.
Okay, shuleni tunaona unafanya clip na wanafunzi wenzako. Wewe ni mwimbaji mkubwa, kama wewe hujioni basi sisi tunakwambia wewe ni mwimbaji mkubwa, sasa unafanya vizuri na unatazamwa. Wanafunzi wenzako wanakuchukuliaje?
Wanachukua tu kawaida kama wanafunzi wengine.
Watu huku nyumbani hawaombi kupiga picha nawe zile selfie nini?
Hapana.
Okay, walimu wanazungumza kitu gani kuhusiana na kipaji chako?
Wanasema nisikate tamaa, niendelee kumtumikia Mungu.
Sawa, tunaona unafanya pia nyimbo nyingi, ulikuja ukafanya wimbo na kakako Obby Alpha. Ni mtu wa namna gani kipindi ambacho umekutana naye ukafanya naye kazi? Ni mtu wa namna gani? Analinga sana? Hebu tuambie, analinga sana ama ni ngumu sana kumpata kutokana na kazi imefanya na Obby? Alikuwa ni mtu wa namna gani mwapo studio, ushirikiano baina yake na wewe alikuonesha ushirikiano upi?
Ni mtu mzuri na pia hapana alingi. Ni mtu mwepesi kupatikana naye.
Ndio.
Sawa, ushirikiano pia uko vipi kati ya Naomi na waimbaji wengine ambaye labda hawa kaka zako? Kuna Obby Alpha tayari mshafanya naye kazi, lakini pia kuna Asagwile, kuna Simon Simoni, lakini pia waimbaji wengine pia ushirikiano uko vipi? Wanakupa ushirikiano kama mdogo wao ama iko vipi?
Ndio, wanipa ushirikiano na pia nafanya nao kazi kama waimbaji wengine.
Kitu gani hasa ambacho tukitarajie kukipokea kutoka kwako kuanzia sasa hivi?
Ni nyimbo nzuri zitakazotarajiwa kutoa uvumilivu, kuendelea kusubiri nyimbo zitatoka.
Waimbaji gani ambao hujafanya nao bado collab lakini unatamani kufanya nao?
Wote nishafanya nao,
Ambao uko unawatamani.
bado wa Neema Simfukwe.
Neema, Rehema. Au kuna Neema si kuna Neema na Neema? Rehema, Rehema. Mwingine?
Huyo tu.
Wimbo gani wa Rehema ambao unakubariki sana?
Nimesahau kidogo.
Unaweza ukauimba kidogo?
Nimesahau kidogo.
Hata kuimba.
Nina ushuhuda, huyu Yesu kweli anafanya, amefanya tena na tena, amefanya tena na tena. Nina ushuhuda, huyu Yesu kweli anatenda, ametenda tena na tena, ametenda tena na tena.
Sawa. Kitu ambacho sisi tukifahamu kutoka kwa Naomi na ungetamani tukifahamu, karibu sana.
Mtu yote anataka kufanya collab na mimi, mimi niko tayari. Karibuni.
Uko chini ya management ama bado hujapata management?
Bado sijapata management.
Bado. So ikitokea kuna mtu anatamani kuwekeza, yuko tayari,
Ndio. Ndio.
mbona unajibu kama una mashaka?
Ndio.
Sawa. Chochote kile ambacho unatamani kumalizia pia?
Watoto wenzangu, kama kuna mtu ana kipaji asikate tamaa, aonyeshe kipaji chake, na yeye pia atakuwa kama mimi. Kumtegemea Mungu inalipa, kumtegemea Mungu inalipa.
Sawa, na nyimbo zako zote unafanyia hapa ama unachanganya studio?
Nimefanyia hapa.
Zote.
Ndio.
Nashukuru sana.
Asante.